Saa hii nimekuja kujua dating app ndo shida, guys. Like shida kubwa iko kwa ma dating app. Imagine tu hizi vitu mauaji ziko Kenya zikiendelea. 2 days ago kuna mwanamke amedungadunga mwanaume matako Kilimani kwa Airbnb ati sababu jamaa amekosa kufanya withdraw method. Do you think that thing is normal? Yes, maybe alikosewa, but is that really normal? No, it's not. 'Cause if ulikuwa unaenda date, kwa nini ukabeba kisu kwa handbag? Why? Hapo kuna maswali. Ulikuwa unaenda, unajua vizuri sana unaenda kulalwa na wewe, kwa nini haungenunua masindi uende nazo? Uliona tu ni vizuri ubebe kisu. Another thing guys, una date mtu, you are dating this person, kwa nini mna meet kwa Airbnb? Wewe unaishi wapi? Yeye anaishi wapi? Hapo kuna maswali mingi. Meaning that hizi ma dating app guys ndo shida na watu mmejazana huko ndani. If you know kwa dating site, imagine wewe ndo shida. 'Cause it's like ma dating apps inakwanga ni kama place yenye ma criminals na wauaji wanapatana. Ni kama tu kakikao ka wauaji tu, you guys just go meet there, mna vibe, mna plan kupatana, mumalizane. It's like mkienda kupatana ni kama mnakwanga mumeongea we are going to meet, tumalizane. It's like both ladies and men wanabebanga weapons wakienda kwa hizo date. It's like nyinyi wote mnabebanga. Mwanaume ameua msichana, msichana amedungadunga mwanaume, meaning kama huyu mwanaume wa Kilimani hangepiga nduru ama kama nduru yake haingesikika, na yeye pia angeuliwa. Na meaning hizi vitu zilianza kitambo. It's not like zimeanza sahi. Hizi vitu zilianza kitambo. Ni venye tu ni Mungu amezieka wazi. Meaning ni watu wengi wamepoteza life zao hivyo, both men and women. 'Cause sasa hii venye imefika, tutaongelea gender zote mbili, wanaume na wanawake. 'Cause huyu wa Kilimani ni mwanaume Mungu alimuokoa, 'cause watu waliingia kwa ile room. Alimake kupiga nduru kubwa. Ikasikika. Kama haingesikika maisha yake ilikuwa inapotelea. So shida ni nini? Ni hizi ma dating app. Watu mnaenda kwa dating app inabidi mtuambie plan zenu zinakuanga gani, 'cause it's not like mnatafuta true love ama sijui. No, hakuna true love mnaendea huko. Umemeet na mtu mnaongea. Hii process ya kuongea, hey, sijui nataka to spend the rest of my life with you. You know zile conversations za watu wanataka kuoana. Hapo kwa hizo conversation Airbnb inakujianga wapi? Is it that haukukuwa na fare ya kufika kwa yule mtu kwa nyumba? Is it that hange kulipia Uber ama sijui whatever na hiyo pesa amelipa Airbnb? Why? Hiyo inafikanga wapi? You are going on a date wewe ulikuwa unatafuta mpenzi genuinely. Kwa nini unabeba silaha? Weapon. Weapon inaingilia wapi kwa ile meet up yenu na weapon zinaingilia wapi? Kuna maswali mingi sana kwa hizi vitu zinaendelea guys. It's either nyinyi ladies, both men and women wenye mko kwa hizo ma dating apps, mko na different mission. It's like mnafanya tu kafara. Mnatoana kafara nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Like nyinyi wote mko kwa some cult. Before mtu aingie dating site, it's like kuna cult. Ama cause umekosa mpenzi in real life. Watu wengine hata ukiangalia hivi, you are sure like huyu mtu hawezi kosa mpenzi. Na kama ameingia dating site, this person ni bad news. Bad news kabisa. Just be careful. Na unajua kuna watu mko Arabuni, mko very innocent, mumedate kwa dating app and you are very busy planning to meet that person ukienda Kenya. Take care of your life. Chunga hiyo life yako, mtu asiichukue mapema. Chunga hiyo life yako. Chunga hiyo life yako. Na these people wa dating site wanakuanga something else. Hawakosangi time ya mtu. Ukitaka attention anytime, they are just there waiting for you. Attention, wako just there waiting for you. But deep down kuna something that they want from you. Just be careful. Kweni careful. Mimi unajua mnaona nilikuja ku realize that dating app hazikubaniwa Saudi kwa ubaya. Walibani kuokoa watu. 'Cause kama hivi ndo dating site zinaua watu. Hao watu wote guys wameuana wote. Wametoana kwa dating site. Kama ni Wahu, kama ni huyu mwingine Rita Waeni, Kama ni huyu mwenye amedungadunga mwanaume matako, wote ni madating app. These people will even go to an extent of kulipa kwa hizi madating app to get the classic people they want. You guys, hata wenye wanapatanga wazungu kwa madating app, wote huend up kucomplain because all these wazungu, they want to use you. They want to use like ladies. They are after kukutumia wewe. Some of these ladies pia wanaingia dating app wako after kutafuta mwanaume wa kutumia. Unapata mtu ana complain that nilienda kwa dating app, I met a lady, nikampeleka kwangu, sijui kuamka kwenda kazi because I trusted her, akaamuka akaniibia. Eh? Sijui I met a lady, tukaenda kwa Airbnb, akaniekea mchele nikalala, akaniibia. Na hapo ndo inaingianga ukimeet na mtu the next round anakumaliza. Ama anakutumanishia umalizwe. You guys. Mimi as per now nikikosa mwanaume wa kunioa ni hivyo. But dating site can never be my choice. No. No, guys. Kweni tu careful. Mimi nilikuwa naishi kujua BNB ni sisi inakuanga kama tu nyumba. BNB I used to think ni place yenye maybe umesafiri, you are going on a tour somewhere, unaenda una book unakaa. Mimi nasafiri na watoto wangu, tunaenda kutembea kama Mombasa na book BNB, manake naweza pika pale ndani nakaa hapo. I used to know that ni nyumba tu, ni nyumba mtu book akae akiwa mbali na nyumbani. I never knew ati BNB ndo lodging pia. Sikuwa najua BNB ndo lodging. Sikuwa najua. It's so sad, guys. Take care of your lives. Wenye mko kwa dating app, if you know we ni mtu genuine na uko kwa dating app, kindly toka. Kukua tu kwa hiyo jina dating app, hata unaweza jikoseshea baraka nyingi sana kwa hii maisha. Unaweza ona a lot of things, a lot of blessings zimekupita just because uliingia kwa uto tu app. Exit tu mapema. Exit mapema. 'Cause as per now, hizo app ziko considered kubeba ma criminals na wauaji. Hazina jina mzuri sahi. Hiyo ndio ndo jina ya hizo ma app zenye mnajazana. Toka mapema. Tafuta life somewhere else. To the girls wenye mnajiuza, imagine heri ukuje utesekee kwa Mwarabu than uende ukauliwe na mtu because alikupea 1,000 ama 2,000. Sahi kuja Saudi Arabia unapata salary ya 40,000, 50,000. Na mtu anaenda kukua because alikupea 2,000 ama 3,000. Say no to that, guys. Ah, si poa.